Nichukue fursa hii kukushukuru wewe binafsi, afisa mdhamini Wizara ya Afya, pamoja na delegation yako yote ambayo mmeweza kuandaa shughuli hii. Shughuli hii imefana na kwa leo lazima niwapongeze. Tunaungana na mataifa yote duniani ili kuona kwamba tathmini hii ambayo inakuwa inafanyika kwa kila mwaka, basi na sisi jitihada hizi tumeziunga mkono kwa Zanzibar yetu, lakini pia kwa mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Haya yote ambayo yamefanyika yanastahiki kupewa pongezi za dhati Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa jitihada kubwa ambazo anazichukua rais wetu mpendwa katika kufanikisha azma na malengo ya serikali hasa katika Wizara ya Afya. Ndugu zangu, jitihada ambazo anazichukua Mheshimiwa Rais ni kubwa na mmekuwa mkimsikia kila siku maelezo yake na ushauri wake ambao anayatoa kuhakikisha kwamba wananchi wanapatiwa huduma bora pale ambapo wanakuja katika maeneo yetu. Tunafahamu kwamba jitihada hizi ambazo zinafanywa katika kisiwa chetu cha Pemba ni kuhakikisha kwamba suala la watoto njiti kwa sasa linapewa kipaumbele. Wako watu wanaofikiria kwamba watoto njiti ni watoto ambao hawafikii popote. Mimi niseme tu kwamba watoto njiti wakilelewa vizuri wanakuwa wakuu wa mikoa, wanakuwa ni viongozi mbalimbali, wako mabenki, wako jeshini na wanafanya kazi nyingine, na wala hawajulikani kama na wao walizaliwa kama watoto njiti. Kwa hiyo kwenye hili niseme tu kwamba tunatakiwa tuunge nguvu zetu zote, tuelekeze jitihada zetu hizi kuona kwamba watoto hawa kuzaliwa katika umri ambao haujafikia sio sababu ya kukosa maendeleo endelevu katika maisha yao. Nafahamu kwamba kila mmoja ana tafsiri yake. Hata wale madaktari ambao wanakuwa wanasimamia hapa, niseme kwamba pia tunawasababishia pengine kuona kwamba kila siku wao ni watu wa changamoto. Lakini katika hili niseme kwamba naungana nanyi kuhakikisha kwamba suala hili tunalipatia mwarobaini katika kuhakikisha kwamba tunapata utaratibu mzima wa kulisimamia ili kuona kwamba yale matatizo ambayo yanajitokeza sasa yanaondoka. Ni juzi tu tulikuwa tunayatangaza mafanikio ya miaka miwili ya Dr. Hussein. Tumekuwa tukiona hospitali, lakini pia tufahamu kwamba ni juzi tu ametangaza suala zima la ajira za Wizara ya Afya. Kwa hiyo niseme kwenye hili matarajio yetu ni makubwa kwamba wafanyakazi wataongezwa katika kila kada. Naomba na sisi tufahamu kwamba kwenye hili kila mwaka kunakuwa na kauli mbiu, na kauli mbiu inakuwa inatufanya sisi kutathmini kile tulikotoka, lakini na kutekeleza kwa mwaka ambao umetolewa kauli mbiu hii. Na kwa mwaka huu kauli mbiu hii inasema kwamba mgusano wa ngozi kwa ngozi ni tiba muhimu kwa watoto waliozaliwa njiti. Haya yote yanaonyesha kwamba watoto wale wanahitaji effort ya hali ya juu. Na kulingana na hali hiyo, ina maana kwamba kufanya hivyo kutawasaidia sasa kuondokana na matatizo ambayo hayana ulazima.
Huduma za watoto njiti kwa sasa hivi katika kisiwa cha Pemba zipo katika hospitali ya Wete ambapo zilianza kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020. Na kwa Pemba nzima kwa sasa hivi mpaka kufika wakati huu tayari watoto jumla ya 181 wamepatiwa huduma, ndani yake wanaume wakiwa ni 98 na wanawake 83. Ni wastani wa watoto 60 kulazwa kwa kila mwaka. Watoto njiti wanapatikana baada ya kuzaliwa wakiwa chini ya wiki 37 za ujauzito wa mama, ambapo ni chini ya miezi 9. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea mtu kuzaliwa au mtoto kuzaliwa akiwa mtoto njiti. Lakini miongoni mwao ni ulaji duni katika kipindi cha ujauzito kwa maana ya mama, lakini magonjwa ambayo mama anaweza akayapata wakati wa ujauzito na uzazi wa papo kwa papo, na wakati mwingine zile mimba ambazo zinaambatana na mapacha. Lakini pia Mama mjamzito anapokuwa na stress au msongo wa mawazo katika kipindi chote cha ujauzito. Pia kusumbuliwa na tatizo la sindikizo la damu katika kipindi cha ujauzito, lakini kuna wakati kina mama wanaweza wakavunja zile chupa mapema kabla ya kipindi au katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo yote haya yanapelekea kumwathiri mtoto, ambapo sambamba na hilo pia ukosefu wa virutubisho kwa maana ya vile yale madini joto. Na ndio maana tunashauri sana watu kutumia chumvi ambazo zimewekwa madini joto. Tatizo la watoto njiti, ndugu mgeni rasmi, hili liko dunia nzima, na wastani wa watu milioni 15 huwa wanalazwa kwa mujibu wa takwimu. Wastani wa watoto milioni 1 huwa wanafariki kutokana na matatizo ya kuzaliwa kwa wakiwa watoto njiti kwa kila mwaka. Lakini kwa upande wa Tanzania watoto 236,000 huwa wanalazwa wakiwa watoto njiti na watoto 11,500 huwa wanafariki. Kwa upande wa Zanzibar watoto 457 huwa wanalazwa katika hospitali mbalimbali na watoto 52 huwa wanafariki kwa kila mwaka kwa mujibu wa takwimu ya mwaka 2021.
Sasa la muhimu hapa, mimi nashauri kwamba tuendelee kuielimisha jamii, kuelimisha umma juu ya kujikinga na hili jambo. Likitokea hiyo ni hayo majaliwa ya Mungu, lakini kuna mambo ambayo tutayafanya ama kuna vitu ambavyo tutavifanya kabla vinavyoweza kupelekea basi angalau kupunguza hili jambo, angalau kupunguza ile idadi ya watoto wengi wanaozaliwa katika hali ya upungufu ama watoto njiti. Swala la taaluma lina umuhimu kwa sababu kuna watu hadi leo jamani, pamoja na hiyo hali inayojitokeza, lakini hadi leo watu wetu wanazalia majumbani. Kweli si kweli? Sasa imagine kwamba mtu kazalia majumbani au kazaa nyumbani na mtoto katika hali kama hiyo, pengine mpaka kufikia hatua ya kupelekwa hospitali, tabani inawezekana keshafariki, ama hata akifika hali inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo kabla hatujafikia huko, maana yake ni kwamba tuendelee kuelimisha watu wetu juu ya umuhimu wa kutumia zile mbinu ambazo zitapelekea kupunguza haya mambo. Lakini zaidi ni kwamba waende hospitali kama kawaida akiwa mjamzito, maanake kuna huduma ambazo anapatiwa kule, ikiwemo pamoja na ushauri na vipimo na mambo mengine. Haya yakikosekana, ndiyo madhara yanajitokeza.